Vipi mwanangu Duke?
Da, uhakika bwana ndugu yangu yao.
Kama kawaida.
Fresh tu.
Sasa mwanangu wewe, sio mtu mzuri mwanangu.
Mm. Eh.
Juzi nimekuona na mama mmoja, sijui uliniona pale mazingira, nilikuwa na kibahaji changu pale.
Da, sijakuona ndugu yangu, niko busy.
Ah, mwanangu yule mama mwanangu simu nilitolea wapi ninapokuelekeza.
Mm.
Mimi mpaka likanichanganya kwanza.
Ah.
Chana na hii hapo sasa.
Eh.
Juzi mimi nimekuona mahali sikuamini.
Eh.
Nimekuona na mama moja hiyo.
Wapi tena? Eh.
Mimi mwenyewe nikashindwa kuja nifanyeje yani. Hiyo wewe jamaa vipi umeenda kwa mganga nini?
Ah, hamna bwana, vitu vyangu, vitu vyangu. Wewe unasemaje ndugu yangu
Kama vipi hebu nipe hizo kodi.
Hamna.
Eh?
Nipe kodi.
Huyu ana tatizo, ishaga karibishwa sana kwa mganga.
Ah ah.
Sema kama huna nyota, huna nyota tu.
Umesikia mwanangu? Huyu jamaa sio kwamba mimama peke yake.
Eh.
Juzi kati tena mixa kitoto kidogo kidogo, sijui kinasoma kile ninavyokuambia, kidogo kidogo afu cheupe.
Ela
Huyu jamaa sio mtu mzuri kwenye mazingira yake, yani sijui ana shida gani yani.
sema labda wewe mwenyewe, sema leo labda wewe mwenyewe hujikubali.
Sasa wewe hamna mwanangu, mtu mbaya sana huyu.
Hamna.
Sema nini?
Mm.
Mimi itabidi nikae nawe karibu rafiki yangu.
Ah ah, sikiza nikwambie, sikiza.
Maana mimi hivi vitu kama nina nuksi navyo kweli.
Sikiza, sikiza nikwambie kitu kimoja. Umeona huyu jamaa huyu? Huyu kuna kitu anatumia.
Ah, kuna bwana, mimi situmii chochote ndugu yangu, mimi situmii chochote.
Mimi sinakwambieni, Duke, au ndo blazameni nini mixer namna gani vipi?
Ah, brother man, sound good nini eh?
Au ndo pesa pesa.
Inaonekana huyu mwamba hajaaga kwao.
Hamna pesa, huyu jamaa anatumia pesa, mimi nakwambia.
Hajaaga kwao, lakini mimi
Ah,
Ah ah.
nakwambiaje mshamba?
eh.
Mimi nitakaa karibu na wewe.
Kweli ndugu yangu, subiri kwanza,
Ah ah. Eti mua.
Wewe
subiri kwanza, subiri kwanza,
Ngoja kwanza.
Nitakaa karibu na wewe.
yote ni
subiri kwanza.
Mua.
Subiri kwanza.
kutafuta nini labda?
Mua. Huyu jamaa atumii pesa.
Bwana, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Lakini
Hamna, huyu atakuwa anatumia hela
Hamna bana.
Hamna, subiri
bana.
Kuna vitu hapo.
kwanza ndugu zangu niwaambie. Subiri kwanza niwaambie ndugu zangu.
Nini?
Yaani unajua
lakini sema
Tudanganye, wacha tudanganye, wacha tudanganye.
sasa unadanganya vipi sasa ndugu zangu?
Wacha tudanganye kwanza.
Unajua sound fulani hivi, yani unamfuata yani kwa sound good.
Mhm.
Akunyofolee ndugu yangu.
Ah.
So hangaike umwage pesa, sound good,
nini? Hawa wanazingua sana.
Kwamba manake.
mimi mama inapita
Unajua nini?
Ah ah.
nao bibigi bigi.
Unaweza kukuta amesomesha
Ngoja kutambia.
Mwili mwembamba.
hata demu nini hapo.
Duke, ngoja kutambia sisi hatujui kutongoza.
Eh. Hivyo bwana ndugu zangu bwana. Au unasemaje?
Ah, we Duke bana, Duke.
Ila washauri ndugu zako wasio wanashobokea shobokea eti mambo ya kusema namna gani mama
Nitakaa na wewe mwanangu, nipe password.
Duke wewe
nyani.
Eh.
tozi sana tatizo.
Kuna
Duke.
Ah, hamna bwana
waambie
Tatizo
ndugu yangu bwana.
wa jamaa.
lako Duke wewe tozi. Hey.
Ishatisha baridi.
Umetisha.
Nyie wote hapa ndugu yangu mmoja tu ambaye nilimuelewa na sema nini pisi. Bwana acha mimi niungie bwana wangu bwana. Mimi sasa nikaiacha au mnasemaje?
Wewe mambo yako
Usisahau kuniwakilisha.
Tulieni kwanza, tulia.
mwanangu, mambo yako mwanangu.
Usisahau kuniwakilisha mwamba.
Fresh mambo.
Poa, kwema kabisa.
Kwema kabisa naambia.
Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Hapana kaka, mimi ni mgeni. Maana nimekuja hapa kumwangalia rafiki yangu, sijamkuta, kwa hiyo ndo narudi nyumbani.
Ah, rafiki yako nani tena?
Anaitwa Lita.
Ah, ila mambo asiwe mengi, kuna kitu kimoja naomba nikuelekeze.
Kitu gani?
Nikueleze yani kiundani zaidi. Yaani siwezi nikaongelea hapa, ila nilikuwa naomba unisaidie namba zako za simu kama hutojali.
Okay. Basi sasa kakaangu, sababu na haraka, bebe nikusaidie, ila sipendi usumbufu.
Eh. Ah, basi sawa, leta nikuandikie basi namba zangu.
Basi haina shida.
Ah. Hizi hapa.
Haya.
Ah, sawa, naitwa Duke.
Aya, baadaye. Aya, naitwa Epi.
Ah, sawa.
Aya.
Ah, fanya hivyo eh.
Aya, sawa.
Ishatisha baridi eh.
Umetisha, umetisha, umetisha.
Uhakika.
Oa, oa.
Ndugu yangu eh.
Sasa Duke, oa.
Nakubali sana mwanangu.
Eh.
Lile mama limekubali au vipi lile mama lile?
Mambo yangu tena unauliza mambo yangu mapema tu.
Ehe, oa limesemaje limesemaje?
Eh?
Limesemaje?
Ah, tulia bwana, mimi naitwa Happy, nimekuja hapa. Kisha story tena mmenuna tena shida nini?
Hamna. Oa.
Nini tena shida?
Kaka.
Au mjapenda mimi ili mama hilo?
Oa, kaka shemeji.
Nani?
Shemeji.
Mimi sitaki bwana. Mambo gani sasa? Tunadhalilishana pale mbele ya marafiki zako. Ulikuwa umesimama na nani sasa? Unazingua bwana.
Sasa simpita njia.
Tena unajitamba nini? Nakusikia kwa masikio yangu unajitamba. Mpita njia, mpita njia gani? Mnajuana, mnajuana nyie bwana, usinitibue mimi. Ah.
Sasa mke wangu ndio umekasirika.
Sio mke wangu, sio nimekasirika sana. Unaona mambo gani? Unanichalazia pale kwa marafiki zako, sijui jimama, sijui jibibi. Unajitamba mwenyewe, unaona raha eh?
Sasa nakwambia mke wangu, yule ni mpita njia, labda umesikia vibaya ndugu yangu.
Wewe mpita njia, nimemsikia vibako mimi pale sijaona, sina masikio, si ndio eh?
Mke wangu nao unapenda kukasirika naye kitu gani unakasirika?
Wewe hivyo wewe ungekuwa ndio umeniona ungejisikiaje?
Mimi sina mpita njia jamani, anapita anaelekea huko katoka, nimemuuliza nanili wapi?
Mimi sina macho. Yaani sijawaona, sijamuona kwa mpita njia. Nimekuona umeongea naye, umekuja hapa unajitamba, jimama sijui nali na oho, mimi sina. Mimi sina, nimekwambia mimi sina.
Kweli ndio mke wangu nacho, lakini
Kwa kile ulichokifuata kule nini? Kule ulifuata nini kama mimi sina? Umeona kabisa nalo. Unaenda tena unafuata miji mama. Ah, mwanaume wewe. Kwa hiyo unataka nifanyaje? Au kwa kuwa nakupenda sana?
Ila mke wangu naye nisikilize basi.
Ila nini nikusikilize? Sio nikasikilize kaswida mimi ndani bwana, nikusikilize kitu gani?
Tatizo mke wangu naye unagubu.
Samahani bwana, Google umenipa wewe au komi? Mimi siumia, yani mimi sina roho yani ya kuumia.
Najua sawa.
Unajua kwa kama unajua umekaa hapa ni unajiproud na kwambia mama mzuri mweupe sijui kapaka nini kapaka vitu gani, umekaa hapa nakwambia unajipaisha kama parachute yani juu ya anga.
Yule ni mpita njia mke wangu, nakwambia sikiliza mke wangu. Yule ni mpita njia tu.
Yule mpita njia wengine hao wote marafiki zako hawajamuona.
Si marafiki zangu nimekaa nao hapa, yule ni mpita njia tu, ametokea zake hivi, si kwa shoga yake.
Unapenda sketi eh?
Ah, pamoja.
Hebu niache bwana wewe.
Oa, jamaa kayatimba. Kayatimba.
Oa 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 jamaa.
Yaani kabisa mnakaa
Sikia
Oa,
hapa mnashindwa
mwanangu.
kwani pale
Unajua nini?
kuniambia kama mke wangu yuko nyuma.
Oa.
sasa sisi tungesemaje pale mwanangu, shemeji yupo pale.
Oa.
Nabaki.
Ehe, niambie umeniitia nini? Niondoke haraka.
Ne, bado tu mpaka sasa hivi bado tu na hasira tu na wewe.
Kwa hiyo unategemea nini? Unategemea nitakuwa na nini?
Mimi nikajua sasa hivi tayari labda ushapoa.
Utanipandisha ukichaa tena ujue, niambie ulichoniitia, fanya haraka.
Ne mke wangu naye mke wangu Nancy na wewe bwana wewe. Umesikia sasa hapa mimi bwana nilichokuitia ni kitu kimoja tu. Ila we yale yote uliyoyaona we apotezee tu mke wangu. Mimi nahitaji tu nisamehe.
Wewe ungeweza kupotezea, ungenikuta na mtu.
Ila ningeumia tu kiasi, yani kiasi kwake. Ila tu mimi naomba tu nisamehe tu mke wangu. Au unasemaje? Au unasemaje mke wangu mwenyewe?
Ngoja kwanza bwana, usijichekeshe, unanichekea chekea umekuja kunichekesha hapa.
Na mke wangu una shida yako, una hasira, una hasira, una hasira, yani una hasira kupitiliza, yani kupitiliza.
Mimi sipendi bwana, unajua una tabia mbaya. Ndiyo, ndio maana watu wanakuongelea mbovu hapa mtaani.
Ah, kweli mke wangu bwana, hizi nazo tabia zangu zote mimi nitaachana nazo.
Utaachana nazo wewe siku ile uliniambia oh sijui nini nini nini. Leo unakuja yaani nakukuta kwa macho yangu mawili na mwanamke. Kwa ulijifikiria ni mimi nitalizika, yani nitachekelea kukuona na yule mtu, si ndio? Kwa kuwa mimi sina moyo. Unajua kabisa mimi nakupenda, ndio maana unataka kuniumiza, si ndio?
Najua mke wangu, lakini nimekosea, nisamehe bwana kipenzi changu. Au unasemaje?
Usiniambie nasemaje, wewe unataka niseme nini?
Na basi sawa, naomba unisamehe.
Amna, ushanzoea kwa unataka ucheze juu ya ubongo wangu, yani unataka ucheze kwa sababu ushanzoea. Ukinikosea unaniomba samahani na kusamehe, si ndio? Naona nataka ucheze juu ya utosi sasa, umenipanda kichwani wewe.
Basi nakuapia mke wangu, nakuapia sitarudia tena na sitaleta tena mazoea ya kuwasimamisha mabinti barabarani wakipita.
Na ukirudia
Au unasemaje? Sitarudia tena mpenzi wangu, na pia nikirudia, sijui niseme nini, nikirudia wewe nifanye chochote unachotaka kuamua kufanya. Nikirudia na hapa hata mwenyewe kwa upande wangu mimi na hapa sitarudia tena.
basi sawa, nimekuelewa, lakini usipende kuniumiza bwana, mimi naumia.
Basi ndio hivyo. Wewe kama umeamua kunisamehe, wewe nisamehe tu.
Haya poa, nimekusamehe, lakini usipende kunichezea akili yangu, sawa?
Sawa, nimekuelewa mke wangu. Mke wangu Nancy.
Sio mke wangu Nancy, wewe ushanzoea, yani unapenda kucheza kwenye akili yangu, si ndio eh? Yaani unajua kabisa mimi nakupenda, kwa ukinikosea nitakusamehe, ukinikosea nitakusamehe. Hii mara ya mwisho nakwambia yani. Yaani nakwambia hii mara ya mwisho.
Sawa basi, na mke wangu naye nini bwana? Ah. Wataka mambo afanye yawe mengi wakati mwenyewe ushaniambia.
Mambo mengi kwani unga ngano eh?
Basi sawa, ndio hivyo. Nayo tatizo lako na mke wangu naye punguza mdomo na wewe.
Nipunguze mdomo afu niongeze kitu gani? Masikio au macho?
Unaongeongea sana na kidogo kidogo.
Kwa hiyo unaniambia mimi naongea, unanitukana sasa niongee mimi redio bwana.
Ah, basi sawa, haya yameisha yameisha.
Vipi mwanangu Bena?
Utawala usio Dully.
Kama kawaida.
Vipi nipange mwana?
Freshi.
Harakati.
Kama kawa.
Naona umepotea.
Tupo ndugu yangu tangu kipindi kile Tabata.
Ah, we acha tu.
Sema unajua nini mwanangu Bena? Umemwona yule demu? Umemwona vizuri?
Mwana. Shamuona.
Yule binti mimi nampenda kinoma yani.
Wa mwanangu, sikia nikushauri ndugu yangu. Wa mademu hapo kibao. Mwanangu nakwambia. Si unajua? Wa demu wa mtu lawama. Unajua? Wewe kama vipi mtupe bichi.
Ndio ndugu yangu.
Wewe kama unataka mademu niambie nikupeleke sehemu ya chocho mwanangu uchomoi. Wa ule demu ule demu ule demu ule mwanangu. Wa achana mali za watu. Mimi nakuchana mwanangu Dully. Unajua? Ila kama unataka watoto. Ah! Wa kuna na chimbo langu hilo. Hilo chimbo mwanangu uchomoi Dully.
Mimi sitaki tena habari hizo za kwenda kwenye habari za machimbo sijui wapi wapi, mimi sitaki habari hizo.
Mwanangu Dully. Achana na mke wa mtu sumu. Wanawake wapo kibao mwanangu Dully.
Lakini yule mwamba atampeleka wapi unavyomuona mselamavi tu yule?
Sasa tayari ndo demu kashapenda. Afu baya unaweza ukamfuata afu akamwambia bwana wake. Akimwambia bwana wake unafikiri nini? Afu bwana wake yenyewe unamuona kabisa ule ngosha ule mtu wa Kigoma ule atachokufanya mimi sitaki. Mwanangu Dully mimi nishakushauri ule demu achana naye.
Oya, hata akimwambia mimi mbona poa tu.
Ah, Dully ule demu achana naye, wewe unataka kazi wewe niambie. Wa na kazi kibao. Wa na kazi kibao ule yenyewe aingia hata kidogo. Mimi nakwambia ila achana na mademu wa watu. Afu ule mchizi yenyewe anaonekana anagharamia kishenzi. Atakuja kukuumiza dakika mwisho tupeane lawama.
Sema nini mwanangu Bena? Poa hapo wenyewe naona kama unanirusha tu mwanangu.
Ah, kurusha wapi mwanangu, naona ushanaribia simu.
Mimi wala nipite zangu hivi.
Mimi nakuelekeza yule demu acha.
Kweli yani mimi naona kama unanichanganya.
Sikia, yule demu achana naye. Umeelewa?
Baridi.
Ila kama unataka kazi wewe nitafute.
Poa, haina noma.
Unajua?
Nancy. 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 Ah, Nancy. Samahani, naomba ungenisikiliza kidogo.
Wewe tena toznia ngema.
Hata dakika moja tu nipe nafasi.
Unataka kuongea kitu gani wewe kaka? Mbona king'ang'anizi jamani, kama ngozi ya kwapa.
Sawa, haina shida Nancy, lakini ungenisikiliza.
Haya, ongea na haraka.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii japo kwa uchache. Nancy, kiukweli sijui niseme nini, lakini nafsi imenituma niseme. Nimetokea kukupenda Nancy. Nakupenda sana.
Kampende pendo mwenye mwendo bwana wewe.
Hebu nisikilize basi Nancy. Mimi nina moyo tena wa nyama na sio chuma. Naumia, ungenisikiliza tu. Hebu naomba unipe nafasi. Please.
Ongea sasa, nafasi mpaka sasa hivi nimesimama hapa, ujue nishakupa nafasi eh.
Kama nilivyokuambia Nancy, mimi nakupenda
Hujamsikia Diamond alivyoimba? Kama kupenda ukampende nani?
Nancy. Achana na habari za nyimbo hizo. Mimi nakupenda kweli na sio kama naimba. Naongea ukweli. Hebu nielewe basi. Naomba nielewe.
Kwa nataka kulia au?
Hapana Nancy.
Unataka nini?
Ni upendo tu nilionao.
Ah, upendo. Okay, basi sawa, nimekusikiliza. Si unanipenda tu au?
Si nakupenda tu, ila nakupenda kweli. Na lengo si kukuchezea tu au kama nimekutamani, hapana. Na Sijakupenda leo au jana kwa kuwa tu labda nakuona au tumekutana. Nimekupenda kitambo sana na mpaka leo hii nakupenda sana.
Mchumba wangu unamjua umjui? Alafu kuna kitu nashindwa kuelewa, si ndio? Kwa sababu we mara nyingi sana unanikuta mimi niko na mtu wangu tunatembea. Lakini we kaka king'ang'anizi, king'ang'anizi jamani, utafikiri ukoko leo kwenye shughuli.
Hivi Nancy, wewe unajuaje kama yule jamaa anakupenda?
Umemaliza?
Hapana, samahani kama nitakuwa nimekukosea kwa hilo, nisamehe. Ila naomba unifikirie kwa hilo.
Aya, okay poa, nimekusikia. Basi nitakufikiria. Sawa?
Sasa Nancy, nipatie basi hata namba yako ya simu kama hutojali.
Aya,
Okay, sawa. Sifuri ngapi?
07 89 14 23 42.
Okay, poa, asante. Siku njema Nancy, eh?